Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Naam, lengo hichi kidogo nilichokuwa nacho nanyi muweze kupata nanyi muweze kufanyia kazi. Naam, kama unavyoona katika picha iliyoambatanisha katika video hii, hii dawa inaitwa nyota nyeupe. Naam, nyota nyeupe hii inaweza kupatikana hata katika maduka ya dawa za asili. Ukiwaambia nipe dawa inayoitwa nyota nyeupe, anaweza kukupa. Au pia kama utamwambia nipe nyota ya bahati katika maduka mengine, dawa hizo zote zinakuwa zinafanana katika utendaji wake wa kazi na matumizi pia. Naam, nyota nyeupe hiyo cha kufanya unatakiwa upate dawa iliyokuwa yenyewe na upate dawa ya ujanja ujanja, maana kuna wengine wanakuwa wanauzauza tu dawa hadi feki. Kwa hiyo dawa hiwe yenyewe. Na nyota nyeupe hiyo ina kazi zipi? Faida ya nyota nyeupe kwanza ni mvuto wa mapenzi. Kama unasumbuliwa na issue za mapenzi, aidha kuna mwanamke unamtaka, alafu mwanamke huyu yeye analeta mambo mengi, mizungusho, basi kufanya unatakiwa uyafahamu majina yake tu. Ukishafahamu majina yake, basi utachota dawa hiyo ya nyota nyeupe, utaweka kwenye kiganja chako cha mkono wowote, hata wa kushoto. Cha kufanya utaomba kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani ni fulani, nina madhumuni yangu kutumia dawa hii. Wewe Mwenyezi Mungu aumba dawa hiyo kwa lengo la kutoa shida hizo katika kazi na hilo na kutumia dawa hiyo kwa lengo la kumuita kumshawishi fulani ni fulani ashawishike, anipende, aniwaze, anitafute mwenyewe popote alipo, wala asili wala asinywe wala asifanye chochote, awe ananifikiria mimi tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo na mambo inakuwa sawa sawia kabisa. Baada ya kutumia dawa hiyo, utapaswi tena kumtafuta. Na matumizi unaweza ukatumia muda wote, asubuhi, jioni. Kwa siku dawa hii unaweza ukatumia mara moja. Kama asubuhi ni asubuhi tu, kama jioni ni jioni tu, kama usiku wa manane saa 8, basi vitu kama hivyo. Na dozi yake dawa hii inakuwa inaenda hadi siku 7. Na siku 7 hiyo maana yake inakuwa inachangia na manuizo, kwa sababu kuna wengine manuizo yao inakuwa ni changamoto, yanakuwa yanapindisha pindisha. Ndio wengine ndio utakuta inachelewa, inachukua mpaka siku 7 inakuwa inatafuta. Lakini pia dawa hiyo kuna wengine wanapata mafanikio kwa muda siku moja, siku mbili, vitu kama hivyo, inategemea na manuizo yako na mwili wako jinsi ulivyo. Kama mwili wako uko fresh, yani hauna nuksi, mikosi, basi unaweza ukatumia na manuizo kama yatanyoka muda huo huo, na siku hiyo hiyo mambo yakawa mazuri zaidi. Lakini ukitumia dawa hiyo sio kumtafuta tena, bali yeye ndio atakutafuta wewe. Pia dawa hiyo ni mvuto wa biashara. Kwa wale wenye shughuli za biashara, ni mvuto mkubwa sana wa biashara yako. Unaweza ukachota kidogo tu, kama mwili wako uko fresh, hauna nuksi, mikosi, vifungo, basi unachota kidogo tu, unapuliza kwa lengo la biashara yako iweze kuja wateja kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Kote riziki kutokea, basi nawe riziki uweze kuzipata na mambo yakawa mazuri zaidi, na wateja wakaongezeka, wanaongezeka siku hadi siku, na mambo yakawa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Pia dawa hiyo nyota ya bahati au nyota nyeupe, zote dawa hizo maana yake zinakuwa zinafanana na nguvu, utendaji wa kazi. Kwa hiyo mojawapo utaipata, tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi ya uzuri. Pia dawa hiyo unaweza ukaitumia kama mvuto wa upendo kazini, kwa wale wafanyakazi viwandani na sehemu tofauti tofauti. Unataka upendwe na bosi zaidi, hata ikiwezekana wewe ndo akupa kipaumbele katika kazi za juu zaidi, basi unaweza ukaitumia hiyo hususani kwa kuyafahamu majina yake halisi.
ndio utatumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tumia hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, matokeo utayaona. Utatumia kupuliza, kuanza jina lako mimi fulani fulani, kutumia dawa hii. Wewe ni Mwenyezi Mungu akumpa dawa wewe kwa lengo au leo sherehe zetu za kazi, na maana kutumia dawa wewe kwa lengo la kumshawishi bosi wangu fulani bin fulani ashawishike, anipende mimi zaidi, anijali, na ikiwezekana aniamini zaidi na niweke katika kitengo kilichokuwa kizuri, vitu kama hivyo, na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia unaweza ukatumia dawa hiyo kama chanzo au sababu ya wewe kupandishwa cheo kazini. Kwa ishu za kupandishwa cheo kazini, utaichota tu kidogo hiyo dawa utatumia kupuliza na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Kwa hiyo utaanza kutaja majina yako, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ukiona ukitumia dawa, unatumia dawa hii basi inagoma, basi huenda una nuksi, mikosi, vifungo. Cha kufanya unatakiwa utafute dawa za kuoga. Kuna kivumbasi. Kivumbasi hicho unaweza hata ukaenda kununua katika maduka ya dawa za asili, mwambie nipe kivumbasi. Utafikisha majani yake hayo au utatwanga kwenye kinu, utakamua, utatia kwenye ndoo yako na kuoga, na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kuoga unaweza ukaoga kwa siku moja mara moja na mambo yakawa mazuri, lakini unatakiwa utie nia. Usiogeoge, tunatia nia na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Lakini kama nyota yako iko fresh haijachezewa, unaweza tu ukaanza kuoga tu. Yaani ukaanza kutumia dawa tu bila hata kuoga, dawa za kusafisha nyota na mambo yakawa mazuri zaidi. Pia kuthaminiwa, kusikilizwa, upendo ndani ya ndoa. Kuna ndoa zingine hazina amani. Upendo hakuna, mume ana vitimbwi, mke hatulii. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kama unataka kutuliza na kuwa na amani katika ndoa, unaweza ukatumia dawa hii kwa lengo la kuleta amani katika ndoa. Mume mkali akirudi, piga mwanamke, piga mke, unaweza kutumia hii pia na mambo yakawa mazuri zaidi. Yaani kitu kikubwa kinachotofautiana ni manuizo yako tu. Yaani hii dawa inafuata manuizo yako. Kwa hiyo tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Chote kidogo tu weka kwenye kiganja cha mkono, anza kutaja jina lako kwamba mimi fulani ni fulani, ni na madhumuni yangu kutumia dawa hii leo. Mwenyezi Mungu dawa hii kwa lengo la shida zetu kadha wa kadha, na mimi leo natumia dawa wewe kwa lengo la kumshawishi mume wangu anipende, anisikilize, anijali, anithamini mimi kama mke, vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kipengele cha mke pia hivyo hivyo, yani inafuata ni manuizo tu. Manuizo ikiwa fresh na mambo yanatiki ndani ya siku hiyo hiyo, dakika hizo hizo, na mambo yanakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Pia dawa hii una uwezo ya kuchanjia mwilini. Kuchanjia mwilini manake nyota tu king'aa, kila kitu unachokifanya kinakuwa kinaenda. Kwenye biashara, kushika biashara, kuuza, mpaka uanze kumaliza wewe biashara ndo uze wenzio. Kwa hiyo unaonekana kama mchawi sokoni kwa ajili ya dawa hizi, na wapo watu wao masokoni. Biashara kama inafanana mpaka amalize yeye kwanza, afu wengine wauze, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukichanjia tu mwilini, ya kila sehemu, ukienda viwandani imo, ukienda nio imo, unakuwa na upendo upendo. Yaani hata ile kama unaongea na bosi, yani yale maneno yako yani yanakuwa na nguvu, yani kama unavyoona madalali wa viwanja wana nguvu sana na uwezo wa kuuzia sehemu padogo, yani sehemu papo ovyo, basi ni mwenyewe ukashawishika, lakini mwisho wa siku wewe umenunua hapa hapa penyewe bana nini, unakuja kustuka biashara ishafanyika. Kwa hiyo madalali nao wanakuwa wanatumia dawa hizi kwa ajili ya masuala yao ya nani. Kwa hiyo hakuna kazi inayofanyika ile mama.
Kwa hiyo kama hivyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Dawa hii ina kazi nyingi sana, lakini nimeleta faida chache tu, sitaki niwachoshe kwa sababu sasa hivi jua kali hili, bali sina mengi zaidi, ila tukutane kwa madarasa mengine.